Sakata la kutofungwa kwa ofisi ya ardhi Handeni yaleta sura mpya baada ya madiwani kucharuka kwenye kikao cha baraza kilichofanyika katika halmashauri ya mji wa Handeni. Diwani wa viti maalum Ajabu Changogo alitaka kufahamu kwa nini tamko la madiwani cha kufunga ofisi ya ardhi hakikutekelezwa.
Leo ofisi zipo wazi bila taarifa yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, tunaomba taarifa.
Naye diwani wa kata Chanika Mheshimiwa Abdalla Chumpa alitaka kufahamu kwa nini kwenye kikao cha bajeti watumishi wa ardhi hawakuhudhuria.
Juu ya hoja ambayo ipo mbele yetu. Tunajadili hoja kuhusu watumishi wa idara ya ardhi, na hiki ni kikao cha baraza la madiwani cha mpango wa bajeti wa 2025-2026, lakini naona wenyewe hapa ndani hawapo.
Afisa ardhi yupo, hawapo, bado hamjawarudisha.
Sasa nilikuwa napata tufahamu, na kama wanaingia tujue kwa nini wako hapo ofisini wanaendelea na kazi, lakini huko ni kikao cha baraza la madiwani la kupitisha mpango huo hawapo. Nitaka kujua kwanza na hilo pia, ili tujue pengine hizi hizi dharau ambazo zinasemwa kwamba hiki ni kikao cha baraza la madiwani, wao ni watumishi wa ardhi wa halmashauri ya mji wa Handeni, wa ardhi ambayo inasimamiwa na mkurugenzi, ardhi ambayo imo kwenye hili kablasha, lakini kwa nini wao wenyewe kwenye kikao hichi hawapo?
Sambamba na madiwani wengine nao akachangia hoja hiyo kwa kutokufungwa kwa ofisi ya ardhi, na pia wao ndio chanzo kikuu cha migogoro hiyo.
Sisi ni wawakilishi wa wananchi. Kama tumetoa maazimio na hayajafuatwa, sisi tunastahili kuwa madiwani? Mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi tutoe dakika 10 mjadili hili kama inawezekana. Sisi tutoke nje, jadilini. Sawa, kama hatuna maana yoyote ya kuwepo kwenye mabaraza haya, hakuna sababu sisi tukaendelea na mambo mengine.
Lakini maana ya mjumbe aliyepita wa kwanza na kusema kwamba nahitaji taarifa, kikao kilichopita kilikuwa na shida, kwa tukatoa nafasi kwamba kuwe na mjadala mweze kujadiliana angalau dakika 15, alafu baadaye tuingie kama kuna malizi. Hayo ndo maazimio yetu kama wajumbe. Ili ni baraza la madiwani na linatambulika kisheria.
Akijibu maswali ya mkurugenzi wa mji Bi Mariam Mkwaju naye akawa na haya kusema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima kabisa, mimi naomba nisiwazungumzie TAKUKURU kwa sababu mmewaomba wafanye uchunguzi, naamini wakimaliza kufanya uchunguzi watatupa taarifa ya kile walichokibaini wao kwa maana ya TAKUKURU. Na azimio la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa nilizopewa kwamba ilitoka azimio tufunge ofisi za ardhi na watumishi wale wasiwepo. Ndio taarifa mimi niliyoipata ya azimio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima kabisa, naomba niseme haya machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli ofisi mimi sijazifunga na najua mnafahamu kwamba ofisi sijazifunga. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote hapa ndani tumeapa kulinda katiba ya nchi. Tumeapa kulinda na kusimamia kanuni za utumishi pamoja na sheria za nchi hii. Sasa watumishi wana makosa. Nyinyi wenyewe mnafahamu kama ambavyo tumekuwa tukiendesha taratibu zetu. Sasa kwa sababu wametuhumiwa kuwa na makosa, utaratibu nyinyi Mheshimiwa Mwenyekiti mnaufahamu. Mimi naanzaje kufunga ofisi? Nafunga ofisi nafungaje? Kwamba nafunga ofisi watumishi tokeni. Nafanyaje hilo azimio, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo kwa maana ya taarifa tu mimi nimeandika kwa mamlaka za juu yangu kwamba nina azimio la kufunga ofisi na kuwaondoa watumishi wa idara ya ardhi. Tafadhali naomba maelekezo. Kwa bado mimi sijajibiwa. Kwa nikijibiwa nitawapa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni pamoja na mkuu wa wilaya Handeni Mheshimiwa Albert Msando nao alikuwa na haya ya kusema.
Tuangalie namna iliyokuwa bora ambayo itamaliza jambo hili, na mkurugenzi amejieleza, amesema jambo moja tu la kuangalia kwamba hata kama TAKUKURU watachunguza, yani wanachunguzaje hao watu wanaochunguzwa wako kwenye hizo ofisi, hizo nyaraka zitabaki kuwa salama? Nafikiri ndio ilikuwa mantiki ya baraza kusema kwamba watu wapishe, uchunguzi ufanyike, lakini kwa maana ya machangamoto yaliyokuwepo, tuangalie tu namna bora ambayo inakwenda kutuweka pamoja ili kazi za watu ziweze kwenda. Tofauti na hapo, manake ni yale tunaosema kwamba tutakwenda tukilumbana, mambo ya watu ndio ambayo hayaendi. Kwa tufike mahali jambo hili tuone namna ambavyo busara inatuongoza, mwisho wa siku tufikie mwafaka ambao unakwenda kutusaidia kutuweka pamoja, lakini malalamiko ya waheshimiwa madiwani haya yaweze kufikia mwisho, sababu wewe mwenyewe mkurugenzi ni shahidi.
Watu wa ardhi wamekuwa, wewe mwenyewe umekuwa ukiwalalamikia, unawatuma kazi, wanakwambia utulipe masaa ya ziada, wanaondoka hapa hawakuagi, kibali wanachukua huko, yani kana kwamba wewe hapa hujakasimiwa mamlaka ya kuwasimamia. Lakini ukija hoja waheshimiwa madiwani, imekuwa ni changamoto. Habari ya Kitalu A kila siku tunahangaika na mgogoro. Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wetu na mwenyekiti kilishafika mpaka kwa waziri. Kamishna aliitwa akapewa maelekezo na naibu waziri Pinda, kisiendelee chochote Kitalu A. Katika hali sio kwa ya kawaida, amerudi huku ana process hati. Kwa hiyo waheshimiwa hawa wana haki ya kusema haya ambayo wanayasema, lakini twende tufike mahala tuangalieni namna ambayo inakwenda kumaliza jambo hili kwa ubora, lakini katika misingi ambayo haitaathiri mazingira hayo ya utoaji wa huduma, lakini tulione namna ambavyo jambo hili tunaenda kuliweka sawa. Lakini hoja ya madiwani, Mheshimiwa Mkurugenzi, ni pamoja na hiyo kwamba hata kama TAKUKURU wanakwenda kuchunguza, yani wanamchunguzaje mtu ambaye yuko hapo ofisini? Na utaratibu uko wazi, unaeleweka, unajulikana.
Kipekee kabisa mwenyekiti, nikupongeze wewe na waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo mnakusanya mapato. Naona mpaka saizi mko 70%, si ndio? Asilimia ngapi DT?
Mheshimiwa, ni 70% tumefika.
Tuko 70. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Naamini 30% tutaweza tukaifikia na hata kuvuka malengo ili tuweze kutekeleza miradi yetu. Kwa hiyo hongereni sana. Na mimi nimesema wala sitaki kuficha. Toka mlipoanza kufungiana ofisi hamjasikia nimetoa kauli. Sio kwa sababu nilikuwa sijui, ni kwa sababu nilisema kila mtu afwe lwake, na wala sioni aibu kusema kwamba hauwezi ukawa tumetoa maelekezo wewe utekelezi, uwe ni kamishna wa ardhi, uwe ni afisa wa ardhi, uwe ni mkurugenzi, uwe ni kamati ya madiwani, alafu utegemee tuje tukuonyeshe huruma hapa. Hatuna muda wa kuchezea maisha ya watu, hakuna muda wa kukalia haki za watu. Twendeni tukatatue yale ambayo tumeshakubaliana. Kwa nini anachelewa?
Ripoti kutoka halmashauri ya mji wa Handeni, mimi ni Mdoe Mwikalo wa Handeni Digital TV.